Nakushukuru dada, nakushukuru kaka kwa kutoa muda wako tena ili kuendelea kusikiliza mafundisho yanayopita kwenye channel hii Uzima Katika Neno. Kwa hakika maisha yako yatabadilika siku hata siku. Na ujumbe ambao tunakwenda kutafakari leo ni nani wa kutumia jina la Yesu? Ni nani wa kutumia jina la Yesu? Ujumbe huu tunautoa katika Matendo ya Mitume sura 19 mstari wa 13 hadi mstari wa 16. Nitasoma. Basi baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga huku na huko wakitoa pepo wachafu wakajaribu kutumia jina la Yesu juu ya wale wenye pepo. Walikuwa wakisema, kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo, na kuamuru utoke. Palikuwa na wana saba wa mtu mmoja Myahudi jina lake Skewa, aliyekuwa kiongozi wa makuhani, ambao walikuwa wanafanya hivyo. Lakini pepo mchafu akawajibu, Yesu na Paulo, Yesu namjua na Paulo pia namjua, lakini ninyi ni nani? Kisha yule mtu aliyekuwa na pepo mchafu akawarukia, akawashambulia vikali, akawashinda nguvu wote. Wakatoka ndani ya ile nyumba wakikimbia wakiwa uchi na wenye majeraha. Naomba niombe. Baba, asante kwa ajili ya neema hii ya kipekee ambayo umetupa tena ili tuweze kujifunza kutoka mbele zako. Tunaomba Roho Mtakatifu azibue masikio yetu, atafumbue macho yetu, tuweze kuona na tuweze kuelewa maajabu yaliyomo katika neno lako. Asante kwa sababu umesikia maombi yetu na umejibu katika jina la Yesu. Katika Biblia zetu, hususan katika kitabu cha Luka sura ile ya 10, tunaona Yesu Kristo akiagiza wanafunzi wake kwenda kuhubiri Injili, wanafunzi 70, wawili wawili, na waliporudi tunaona wanatoa ripoti wakisema ya kwamba kwa jina la Yesu mapepo wamewatii. Na katika Matendo ya Mitume vile vile sura ya 3 tunaona Petro akiponya kiwete kwa jina la Yesu, na anajieleza mbele ya baraza ya kwamba hakuna jina jingine tulopewa chini ya jua ambalo tunaweza kupona kwa isipokuwa jina la Yesu. Si mahali hapo tu, tunaona katika maandiko mengi jinsi ambavyo jina la Yesu liliweza kufanya mambo makubwa. Watumishi wa Mungu ambao waliweza kulitumia jina la Yesu waliweza kuweka huru watu waliopagawa na mapepo, waliokuwa na magonjwa mbalimbali, waliweza kuwekwa huru kwa jina la Yesu. Sasa katika maandiko haya ambayo tumetoka kusoma katika Matendo ya Mitume sura 19 mstari wa 13 hadi mstari wa 16, tuko tunaona vijana wa mkuu wa makuhani anaitwa Skewa, vijana ambao walijaribu na wao kutoa mapepo kwa jina la Yesu. Lakini hawa vijana walikuwa hawajaokolewa, walikuwa hawamjui Yesu kama Bwana na Mkombozi wa maisha yao. Na ndio maana wakati wanatoa pepo walisema, kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo.
Pepo mtoke huyu. Na hatimaye yule mtu aliyekuwa amepagawa na mapepo aliweza kuwarukia, aliweza kuwashinda, aliweza kuwapiga vibaya sana, akachana chana nguo zao na kuwajeruhi vibaya sana kiasi ambacho walitoka katika nyumba wako uchi, wanavuja damu namna hiyo. Sasa tuko tunajifunza mahali hapa ya kwamba jina la Yesu halitumiwi na wai yote. Jina la Yesu halipo ili litumiwe na kila mtu. Hapana, maandiko yanaeleza ya kwamba katika Timotheo sura ya pili mstari Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 19 ya kwamba kila alitaje jina la Bwana na uache uovu. Kwa hiyo jina la Yesu linatumiwa na watu ambao wameacha uovu, wamemwamini kama Bwana na mkombozi wa maisha yao. Yeye ni mtawala wao. Wameacha uasi, wameacha ulevi. Ajabu ni kwamba uko vilabuni, watu wako vilabuni, wako wanalitaja jina la Yesu. Wengine ni wazinzi, ni washerati, wako na jina la Yesu midomoni mwao. Haipaswi kuwa hivyo. Jina la Yesu ni takatifu. Lazima tuelewe kwamba ikiwa tunataka kutaja jina la Yesu, ikiwa tunataka kutumia jina la Yesu, sharti tutubu dhambi zetu kwa kumaanisha kuziacha. Tumwamini atawale maisha yetu. Na baada ya kutawala maisha yetu, anatupa lile jina kama silaha yetu. Ni silaha ya kujenga ufalme wa Mungu, lakini vile vile ni silaha ya kubomoa ufalme wa Shetani. Itakuwa ni silaha ya kutulinda. Majini hayatatuweza tukiwa na jina la Yesu. Mapepo hayatatuweza tukiwa na jina la Yesu. Wako watu wengine unawakuta wanatafuta ulinzi wa ajabu ajabu, wanavaa mahirizi na kadhalika ili kujilinda. Sasa tunapokuwa tumemwamini Yesu Kristo, walokole tunapata ulinzi wa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu majini hayakuwezi. Kwa jina la Yesu mapepo hayakuwezi. Wachawi wanaoruka usiku hawakuwezi. Na kazi nyingine nyingine za giza, farume, mamlaka, hao wote wakuwa giza, majeshi ya pepo baya, hao wote watakuweza kwa jina la Yesu. Ukiwa na jina la Yesu una silaha tosha. Sasa ikiwa wewe ulikuwa unasema nitakuwa natumia jina la Yesu, lakini sitaki kuacha uzinzi, lakini sitaki kuacha ulevi, lakini sitaki kuacha madawa ya kulevya, lakini sitaki kuacha dhambi hizi na hizi. Sasa huku unajidanganya. Acha kupoteza muda wako. Jina la Yesu ni jina takatifu. Kila anayelitaja lazima aepukane na uovu. Amua kuokoka leo. Amua Yesu atawale maisha yako leo, na utakuwa na usalama, utakuwa na ulinzi tosha, utakuwa mwanafunzi wa Yesu, utakuwa jeshi katika majeshi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na baada ya kulisikia neno hili, unaweza ukawa umeamua kumfanya Bwana kuwa Bwana mkombozi wa maisha yako. Nitakusaidia kwa sala fupi, na Yesu atakuwa Bwana wako na jina la Yesu litakuwa ni silaha yako. Basi nitakuomba urudie maneno haya.
Sema, Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Nakuja mbele zako leo nikitubu dhambi zangu kwa kumaanisha kuziacha na kukaribisha ndani ya moyo wangu. Njoo utawale. Tangu sasa nimekuwa wako katika jina la Yesu. Asante kaka, asante dada kwa kuchukua uamuzi huu, na Bwana aendelee kukutia nguvu. Roho wa Bwana aendelee kukaa pamoja na wewe, na aumbe njaa, aumbe kiu ndani mwako ya kuendelea kujifunza neno lako, neno la Bwana, ili uweze kuendelea kupanuka zaidi, ili uendelee kumtumikia Bwana na kuweza kuona unajenga ufalme wa Mungu ipasavyo na kubomoa ufalme wa shetani ipasavyo katika jina la Yesu. Bwana Yesu akubariki. Usikose tena kuendelea kufuatilia channel hii Uzima Katika Neno, ili uzidi kujengwa katika jina la Yesu. Wakati ujao.